Ukiamka usiku wa manane unapiga simu, alafu unaanza kumwambia, "Ebu weka kamera, geuza geuza nione nani mko naye huko."
Naamka Ebu Ebu akisha microwave.
Mi nimekuwa na mabeste, hizo ndio design. Mtu anaamka usiku wa manane anapiga simu, "Hebu nione nani ako hapo, hebu zunguka kwa hiyo nyumba nione kama ameingia, hebu chini ya kitanda." Hizo ma insecurity.
Hadi chini ya kitanda. Umetuma watu, ehe.
Jamaa akaunganisha ganji, akaunganisha ganji. Sasa unajua tulirudi tukaseparate, kila mtu akienda kivyake. Jamaa akaunganisha ganji, akaunganisha ganji, akarudi mtaani. Kurudi mtaani akapata vile alikuwa akiambiwa ni hivyo.
Kuna fan alikuwa na sponsor, alikuwa na sponsor, anatuma pesa inakulwa na watu wawili.
Kuna fala anagonga, kuna fala anagongaga, aliambiwa nini nini. Da, ikabidi huyo jamaa hiyo kitu imemuuma, akaachana na mtu wake. They lived happily ever after.
Wewe sasa wewe ungerudi, ungeweza rudiana naye after unajua okay amegongwa na Arif nini, ungeweza kumsamea useme, "Ah, vitu zifanyika, ni shetani, ni shetani aliingilia"?
Vitu zingine unajua kitu funny na life, mimi siwezi blame huo msee. Hujui kule life inakupeleka, kwa sababu unaweza enda kwa mtu mwingine una vitu hazi work out.
Okay, heri the devil you know.
Heri the devil you know. Kwa
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
boss, ukikuja majuu, ulikuwa na dem mtaani?
Manze nilikuwa na dem mtaani, nilikuwa na dem, nilikuwa nimependa huyo dem.
How long mulikuwa pamoja for how long? Vile ulikuja hapa bado were you still in contact with her? Ulikuwa unamdungia simu?
Tulikuwa tunachapiana, by the way.
And then ni nini ilikata hiyo communication?
Alafu sijui ka niligongewa ama sikugongewa, siezi confirm, but yeah, story ilianza kuwa mrefu. Friday nataka kudoze, saa 2 nimechoka, alafu baadaye simu inalia 5 asubuhi, unasikia story yenye iko kwa background, unajua huu msee hakuwa amelala. So nikaamua tu, yani sitaki ku go deep into details juu ni mtu nilikuwa nimemtambua. Nikaamua tu peace of mind kwa sababu kila Friday nilikuwa design anaenda kulala, unajiuliza huyu ameenda kulala kweli? Unanipata?
Hizo ma stress za kushinda
Hizo mastress kushinda
auko ukiamka usiku wa manane unapiga simu, alafu unaanza kumwambia, "Ebu weka kamera, geuza geuza nione nani mko naye huko."
Naamka Ebu akisha microwave.
Mi nimekuwa na mabeste, hizo ndio design. Mtu anaamka usiku wa manane anapiga simu, "Hebu nione nani ako hapo, hebu zunguka kwa hiyo nyumba nione kama ameingia, hebu chini ya kitanda." Hizo ma insecurity.
Hadi chini ya kitanda.
Mi mzee, mi naye niligongewa na sio mayai.
Utagongewa na sio mayai.
Mi niligongewa na sio mayai. So mimi nilikuja tu kuaccept.
Walai. Ulijuaje umegongewa?
Sasa mimi hata sikuwa nikipiga tenje ati kushinda kuangalia ati ni aje ni aje zi.
Ilikuwa aje? Kama umerank mtu wako, hata mi sikuwa napiga ati oh.
Mi niligongewa na beste wa karibu.
Okay.
Nasikia? So this is what happened, eh? Wameenda shughuli zao. Nakumbukaga ilikuwa ni Dec. Wakienda hao tunapigiwa simu mapema. Okay? Ukipigiwa simu mapema mnaongea ongea, nini sawa. Mtoi ako aje, mtoi ako fiti, naenda out, nimeacha mtoi na nani na ni sawa, we enda ujibambe.
Nice.
Sa hiyo Disemba za huku mi ni mgeni, unajua vile Disemba huku zinakuwaga boring.
Manze.
Okay, sikucare. And then wanaenda wanapatana na mabeste. Wakienda wanapatana na mabeste wengine ambao tunajuana. So kwa hiyo scene kila mtu anaona vile kunaenda. So actually what happened, yeye ndo alinidungia akaniambia kila kitu yenye ilifanyika. So in yani dem
Ni nani alikudungia? Dem ndo alikudungia akakuchapa venye kulienda?
vile kulienda in her own, like a defensive on her side, akuonyeshe nothing happened.
Okay.
Unanipata? Unajua kwa nini nakupigia mapema before usikie hizo story kutoka kwa watu wengine? Anakupigia mapema ndio akuonyeshe hakuna kitu ilifanyika, ndio hata ukisikia tayari ashakwambia.
Ni kama ukigonga mtu ni wewe ukimbie wa kwanza uripot kwa station.
Ureport kwa station.
Mwingine akiingia ni wewe ndo uko na ngori.
Wewe ndio uko na ngori.
Alafu sasa akakwambia aje?
But unfortunately mabeshte sasa waweze kuambia, utakuja tu kusikia hizo story baadaye, lakini nikiunganisha 1 plus 2 plus 3 I make sense. Mi nilimwambia tu, unajua ni aje hii, mi niko hapa majuu, nasikia mi natafuta life yangu hapa and we sio mtoi ati nitashinda nikikuchunga chunga sijui nini. Wewe do mambo yako na mi nifanye mambo yangu, very simple.
Yeah. Ni hiyo tu.
Na nikajitoa kwa hiyo ngori, lakini najua niligongewa, nilikosa usingizi
Haikukuuma.
haikuniuma. I don't know why, lakini juu najua nilikuwa mbali na kuna vitu zingine siwezi control, unanipata?
Hawezi, yani manze, unakubali tu matokeo yani.
Nakubali matokeo. So lakini nilikuwa na best yangu. Best yangu.
Ngoja before inge hapo venye uliamua ndio the same way niliamua, ulimwambia we do vitu zako, mimi do vitu zangu, kwa sababu yeye mbona aniambia anaingia kudoze alafu aishie rave.
Yeah.
Kitu ya kwanza ni niambie ni aje, mi ninatoka naenda na maarifu, wewe sawa, wewe jibambe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili kusema tunaenda kudoze alafu tena tenje inajipiga,
Mtu wangu hakuna kitu ita change.
hakuna kitu itachange. So mi
Wakugongwa atagongwa.
so kila weekendi ilikuwa sasa hiyo ndo noma. Kila weekendi mafimbo la mbali yaliui nyoka.
Mti wa mbali huui nyoka. Mzee pia wewe ukubali, pia wewe ukipata mtu hapo utagonga. Kwa hivyo acha, mbona we ikuume na yeye hutaki nini?
Lakini sasa unajua sisi ni wanaume. Sisi ni ndo
Vitu zingine hata afadhali, unajua afadhali tu ambie mtu ukweli.
umwambie ni aje, we chapa kenye unachapa huko na mimi nicheze kama mimi hapa.
We cheza kama wewe, we lakini cheza safe. Hizo ndio vitu sisi zinatusumbua, tuwezi ambia.
Manze.
Tuwezi nini. Alafu hakuna kitu ngumu kama, hakuna kitu inaumaga mwanaume kama kumwambia ukweli.
Hiyo kitu inauma mzee.
So mi nakumbuka na best yangu tunaishi na yeye kwa jake moja.
So best yako?
Mbokita tulikuwa tukiishi Rockstar, ile base ulikuwa ukiishi, lakini si hiyo exactly. Pa hizo nyumba zenyu zilikuwa ni mpya, hizo za kitambo, so huko ndani. Best yangu ilikuwa ni mtu wa church sana. Rada yake pia sio safi. Wakenya ilikuwa tupatiwi karatasi, ni mtu aje uhangaike vile utahangaika.
Ni mtu kwa keja alikuwa anacheza ma praise and worship ama?
Ni seventh day. Ako na mama mtaani.
Kwani alikuwa Mkisii?
Kila siku anaongea na tenje. Zi yako Mkisii msafi kama mimi.
Okay.
Kila siku tenje na mtu wake. Yeye akishika tu ganji kidogo anatuma.
Ana support.
Ria nini hiyo kutuma ganji hapa ilikuwa ni kwa ria unatumia. Unasikia tu anamwambia 10,000 hiyo weka, 5,000 hiyo mnaweza kula na watoto kila siku. Alikuwa very caring. Style huyu jamaa alikuwa very loyal kwa wife wake.
Au watu hiyo walikuwa okay.
Alikuwa loyal, hiyo ni kitu mimi naweza kudhibitishia. Style hata kuna time jirani alimtumia akamdunga manamba nini akadai anadai idhaa yake, lakini huyu jamaa aliingia huko kwake hakugonga. Akaona no, huyu ni mtu wa kanisa ndani
Isifanyie wife wangu fiti.
ni, akaona hapana, hii ni dhambi. Na unasikia tuko kwa situation gani? Lazima utumie mtu kama huyo ndio upate karo.
Manze.
Akaondokea, akuwe loyal kwa mtu wake. Ai sasa disadvantage huyu jamaa, si tuliona tulikujaga tukakosana kwa sababu tuliona huyu mfala anatuzoea. Unajua kwa nini anatuzoea? Kwa sababu huyu jamaa yeye akishika ganji zake anatuma mtaani, si tukishika ganji zetu tunanunua manga nini nini, tunajua vile tutalipa hao, lakini yeye hataki kutoa hata do, yeye zake zote ni kuteremsha.
Aha, mnamsponsor yani.
Sasa unaona huyu ni jamaa anatutumia, ikabidi kila mtu pige shughuli.
Yeah.
Nakumbuka kuna best yetu mmoja alimwambia live, huyu mtu wako unagongewa, sifikirie saa zote unapiga piga simu hapa babe, babe anatoa.
Unagongea.
Alimwambia live huwa anagongwa, anadinywa. Hata sahii labda anadinywa. Lakini hiyo kitu ilifanya mpaka akusanya na huo jamaa kwa sababu ilimuuma sana. Unaniambiaje mtu wangu anagongwa?
Mtu wangu anagongwa, kwani wewe ni nani? Kwani wewe ndo unamgonga? Wewe ndo umetuma watu
Jamaa akaunganisha ganji, akaunganisha ganji. Sasa unajua tulirudi tukaseparate, kila mtu akienda kivyake. Jamaa akaunganisha ganji, akaunganisha ganji, akarudi mtaani. Kurudi mtaani akapata vile alikuwa akiambiwa ni hivyo.
Kuna fan alikuwa na sponsor, alikuwa na sponsor, anatuma pesa inakulwa na watu wawili.
Kuna fala anagonga, kuna fala anagongaga. Aliambiwa nini nini. Da, ikabidi huyo jamaa hiyo kitu imemuuma, akaachana na mtu wake. Kuachana na mtu wake, Ikabidi ampeleka watoi boarding school nini nini, akaunganisha vile anaunganisha, akarudi majuu. Si ameachana na mtu wake kabisa, akarudi majuu. Kuna ni mtu wa kismat majuu pia, akapiga mboka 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 mboka, kujituma.
Akajituma.
Sasa vile alirudi hapa, alirudi na force ingine ya ajabu. Amerudi ile area tulikuwa tukiishi, unaona huo jirani alikuwa akimtaka, ameenda mpaka kwake.
Motivation. Now I'm here.
Aje, ndio mimi huyu nimerudi.
Ndio mimi sasa.
Unfortunately mambo ikuagi hivyo stagnant.
Ah, ni hivyo hata watu husonga.
Akirudi anapata mtu pia alihamaga ameenda. Jamaa alirudi na umahuru ingine, anatafuta tu watu, anatafuta wa TZ. Wa TZ anawatafutia nini? Wampe connection ya maputulu. Putulu unajua nini? Putulu zinaongeza nguvu za kiume. Vitu zingine ukitumia, vidonge zingine ukitumia, sijui kinini, unapiga serious.
Unapiga 500 kilometers per hour.
Jamaa alirudi na force ingine noma. Siku zote tu yani yeye mpaka anapatia na ganji uziwe hizo vitu, akona madata anapiga serious. Lakini ukumbuke time ya kwanza before arudi mtaani, alikuwa na opportunities zingine zilikuwa zinajipa juu.
Kibao.
Alipataga bado madha mwingine alikuwa akiishi kwake. Madha manzi ameingia yake yote ni madha mzae. Lakini huyu jamaa ni wa kanisa. Nasikia huo madha alikuwa akikuja kwake. Kuna siku moja alikuja kwake. Juu ameoneshaga huyu jamaa sign rada ni aje na kudai, lakini jamaa amelalisha. Alikuja amevaa ngodha na bra. Kaanza sijui kumfanyia nini, jamaa alimleta juu. We ni kama mama yangu. Usiwahi nifanyie hizi ujinga tena. Akingosa, we ni kama madha yangu. Nasikia madha alilia. Kabidi amwambie ni aje, kanyaga kubwa kubwa. Jamaa akaondokea. Kwa hiyo hao, hiyo ni karo ingine ilikuwa imejitupa. Jamaa wangu akapiga hustle yake, hustle yake huku mambo kila dem anapata anagonga, lakini wanamtumia tu.
Kimado.
Jamaa ali give up akarudi mtaani.
Okay. Sahii ako mtaani.
Alirudi mtaani, sasa ako mtaani. Guess what? Alirudiana na mama wa kwake. Alirudiana na mama wa kwake na wakasettle and they lived happily ever after.
Wewe sasa wewe ungerudi ungeweza rudiana naye after unajua okay amegongwa na Arif nini, ungeweza kumsamea useme ah, vitu zifanyika. Ni shetani, ni shetani aliingilia.
Vitu zingine unajua kitu funny na life, mimi siwezi blame huo msee. Hujui kule life inakupeleka kwa sababu unaweza enda kwa mtu mwingine una vitu hazi work out.
Okay. Heri the devil you know.
Heri the devil you know. Kwa hivyo mimi hapo siwezi sema yeye ni fala ama ni nini. Hizi vitu zinafanyika.
Eesh. Mi na pride yangu sijui kaa ningeweza kurudi huko.
Ukiondoka umeondoka. Unaenda umeenda.
Ah,
Mimi hapo siwezi sema, I don't know.
nikijua ati kuna mtu ameingia in my house. Ah, si story ingine, we tujitoe.
Lakini hii ni kitu ninaambia tu watu wako mtaani. Mtu wowote ameunganishwa, amepata opportunity, imejipa, ameenda job mbali tu na nini wife, ka ukijua anagongwa.
Na wife. Sasa kuna wengine wameokoka.
Kuna mtu anakusaidia kwa sababu ni myoung na nini, hata si lazima uende majuu. Unajua mu watch nani sana, sijui kama unawatchigi Comrade Flavor.
Enda ingia town ingine.
Unawatchigi Comrade Flavor?
Zi.
Uone mavictim wengi ni wanaume. Sisi tunafikiria gati
Sisi ndio magwangi, sisi ndio
ati sisi ndio magwangi. Mavictim ni wanaume majority. Even though Okto watu wengi Okto waga anasema hiyo kitu ati watu ni kuact. Hiyo hakuna kuact, watu wana act.
Watu wamekanjwa.
Watu wanagongea na serious mtaani. Uko tu na mtu lakini mtu akuagi na kazi yako. Lakini kuna kitu best yangu aliniambia.
Aha.
Aliniambia ukikaa na mtu mmoja for long, unamkinai. Unajua, wacha nitumie hiyo jina kumkinai. Kumkinai unajua inamaanisha nini?
Hiyo ni deep mzee, hata hiyo wahenga sidhani wanajua ni nini.
Na best yangu mTZ, of which ni fact.
Kukinai ni kufanya nini?
Kukinai ni ukiwa na mtu mmoja unapigaga kila siku, unafika pahali unaboeka. Unataka nini ingine ya wanga.
Mimi sijaiboeka. Ina depend, unajua tena sikia, ukifanya tu stingo moja siku moja, hiyo ndio unafanya, yani una spice, yani kesho yake umemweka helicopter, umemfunganisha huko kwa ceiling.
So skiza,
Unanipata? Aha.
we ni mtu wa kuexperiment. Of which inahitajika.
Ai, mzee. Hiyo ndio kuspice inafanya mapenzi yenyu yani ina
Hiyo energy inahitajika. Watu wako tofauti.
Hata mkiwa revu mahali tao yani of course kila lazima mkuwe kwa level moja.
Mnajaribu vitu mpya mpya kila siku, lakini lazima mtu wako pia akubali hizo vitu zote. Alafu kitu funny ni poa kujua mtu wako ni mtu design gani. Unajua kwa nini? Kwa sababu zile vitu unafikiria, ah, huyu ni mtu wangu, umemheshimu. Unajua kuna ile attitude ya Wife wangu nimemuheshimu. This is my wife. I have to respect her. Unajua kuna vitu zingine siwezi mfanyisha, labda wife yako ako na ako kanoti side. Hizo ndio vitu anataka.
Ni venye uje activate.
Uje activate. Usipomfanyisha akipata hiyo opportunity,
Akipata mtu mwenye anaweza muactivate.
pate mtu anamuactivate, mtu anampiga ndole, sijui mtu anamfanya nini, hizo ujinga zote, ati utanyonyesha mtu wako mkwangala, mnyonyeshe. Labda hizo ndio vitu anapenda. Usimtreat hivyo ati vi innocent, huo ni mtu mnataka tu hivyo, ati mtaki mambo mingi, my friend.
Ati vi innocent nini? Activate, nunua tu toys yani.
Activate, changamuka, hizo matoe zote.
Nunua zote. Kuna
Fanyeni hizo, mfunganeni huko mashengera.
mfunge mashengere. Unafunga shengere mkono kwa hii mguu, mkono kwa hii mguu, anabaki tu yani kwa hewa. Manze, inabidi kwa sababu venye nimekushow unapata ka kijana mwenye yani yeye ni master kwa hiyo story. Akipata mdemo wa kwako.
Mzee, mimi Comrade Flavor amenifundishaga vitu mingi. Macaretaker wamepigia watu mabibi mbaya. Kwa sababu wewe unaenda job na watu wengi wamepigiwa ni watu hard working. Mtu ameingia job, yani ni mtu muinnocent.
Manze.
Umeenda job, umerudi umebeat. Sasa unajua huu ni mtu wako siku zote ukitaka iko. Mtu wako jirani hapo hivyo caretaker siku zote ako available, yeye anaangalia, anafagia, ana kazi ngumu ni kufagia fagia na anachukua rada. Haina za blunder, hujui caretaker kwa hiyo plot anapiga mabibi wangapi.
Wangapi? Amepiga bibi wa nani na wa nani? Kuna jamaa fulani pia nilikuwa nasikia, lakini yeye ni caretaker, alimwambia kuna mtu anakujanga hapa usiku ukitoka. Alikuwa mjamaa wa taxi. Alimwambia kuna mtu ukitoka anatawala.
Anaingia.
Huyo jamaa akamwambia we nivutie ile siku anakam, we nipeleke na raha. Wazi. Mjamaa akamwambia jamaa ako ndani saa hii. Mjamaa alienda kaanua padlock akafunga. Akaenda akaleta kirende yake sasa wakuja wadeal na huyo jamaa. Walideal na huyo jamaa, but kitu kama hiyo haifai, haufai kupigania kinywero. Hiyo ndio kitu kama hiyo, kwa sababu makosa si ya huyo jamaa, makosa ni mwenye ameleta huyo mtu kwa hiyo nyumba na ni demu wako wako.
Hata mimi siwezi pigania ati nipate mtu wangu anaseketewa kwangu, mi tuwezi pigana na mtu. Kwa nini pigane? Amekulazimisha unless amekuja kwangu, of which hajakulazimisha. Hii ni kitu mmekuwa mkicommunicate.
Mmepanga. Kama amekuja kwako nikumwambia we boss, we vaa tu ujitoe, kwa sababu naambia tu we vaa ujitoe na uchukue mtu wako na yeye hapa.
Wasonge wote. Wasonge wote.
Kama nilikuwa nasikia kwa jema ule msee wakipiganga zile mariba zao. Inaitwaje Batok. Mtoi dem anasomea Eldoret, kijana anasomea mjini. Sasa ameamua kwenda kucheki dem LD. Dem aishi kwa hostel, anaishi kwa keja. So kijana ameenda, ameingia, imefika saa 6 usiku amesikia tu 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 knock kwa mlango. Dem nasikia alimwambia aje, ukiulizwa sema we ni nani?
Wewe ni cousin yangu ama ndugu.
We ni ndugu yangu. Hey, jamaa anashangaa ndugu tena, kwani rada huyu nani anaingia? Wewe sema tu we ni ndugu yangu, acha story mingi. Mjamaa akaingia, kumbe mjamaa alikuwa karao mmoja mbigi, ametoka patrol, ameamua before niende nyumbani acha niende nipitie pale.
Nipige kajamu.
Jamaa ameingia, ameekelea radio, ametoa gana ameekelea huko, yani ambia so you huyu ni yule my brother I was telling you about.
Kindaya.
Ah, amekuja kutembelea, mbona hukuniambia? Ningeorganize, have you guys eaten? Ah, tumekula. Ambia okay, mimi nimechoka basi. Familia iko aje nyumbani? Wazazi wako salama? Haya sawa. We dem akaenda akaleta maduve nini, akamdunga pillow, we lala kwa sofa. Na ni saa 6 usiku.
Inagurumishwa hapo serious, lakini sanzi hapo mi siwezi ongea.
Mjamaa anasikia kanisa inaendelea huko praise and worship manze usiku utadu nini?
Mzee, hizo ni vitu ziko hata hapa. Unaona ukiwa hapa, mi najua watu ati mtu uko hapa, uko na relationship mtaani. Kazi yako ni kutuma ganji na kupiga simu katikati ya usiku. Dem ataambia tu jamaa ndio fala wangu wa majuu.
Ule fala wangu anapiga.
Ndio mdhamini, hebu jitoe.
Hebu toka kwa balcony alafu ukam baadaye. Kwa sababu anajua huyu jamaa ndo analipa hii keja.
Hiyo ganji unatuma wanagawana.
Wanakula wote wawili.
Kwa hivyo kama uko sijui wapi unatumia mtu, mimi the only thing yenye inafanya nitumie mtu ganji ni kama tuko na mtoi na yeye na lea mtoto.
Juu Of course, na ni doyo, si ni do ya mtoi. Si ati ni do yake tena, ni do ya unahakikisha mtoto wako wako sawa.
Of course hiyo inaeleweka, lakini kama hamna mtoi pamoja unafanya kazi ya mzazi. So huyu jamaa hadi kesho yake unasikia wanapelekwa out, wakakulishwa lunch, alafu wakamwambia si tumzindikishe basi kwa matatu, akamzindikisha akadungwa hadi pocket money usikii.
Hiyo nachukua siku ingine sirudi huko mbanga. Ama angenyemelea kindenga adunge huo sanze mwambie unanipigia mtu wangu.
Tena ikue mada juu ya kenywero. Mzee, wewe ungedu nini kwa hiyo situation?
Kubali matokeo. Unakubali tu matokeo.
Unakubali tu. Unasema manzee haikuwa siku yangu. Lakini hiyo kitu inauma.
Inauma. Long distance relationship ninaicompare ni the same na kama uko hapa majuu alafu unabuy ng'ondo mtaani.
Ai. Na si ni noma, ng'ondo ni shamba.
Hiyo ni stress ingine.
Yaani
Hizo investment za uko hapa, unajua majority ya watu wetu, watu wengi wenye wako majuu, dream yao kubwa ni kwenda kuretire mtaani.
unanunua shamba mtaani. Of course.
Uko na hao yako mahali, uko na kieka kimoja, umetulia tu kwako, miti zimekusurround, that cool calm environment.
Manze, serenity. Manze.
But it is so unfortunate gava yetu na system yetu, yani ukinunua ng'ondo mtaani kuna maprocess zingine unaweza nunua uko hapo mpewa title deed. Kidogo saa ile umejipanga ati unaenda kuijenga ama umeanza kuijenga, unasikia tena mtu mwingine analeta title deed.
Amekuja na title deed.
Sasa tena hizo ni mambo zingine za stenje, hizo ni kesi haziishagi.
Makesi. Alafu unajua hizo kesi haziishangi. Hiyo ni kesi haishangi. Unaweza pata kuna hizo makesi kwa kuna madha fulani alidedingi, amekuwa na kesi tangu 2000.
Ama ule ako
Imekuwa tu ikipushiwa, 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 ikipushiwa. Hata unaweza pata hata judge mwenye alikuwa anasikiza wa kwanza alidedingi.
ule ana ganji mingi hapo ndo anashinda. Utachoka mzee. I don't know. Yani mimi nina wish tu system zetu zingekuwa zikioperate,
Zikifanya kazi. Ni hivyo ama unapata hata acha hiyo unatumia mtu mwenye umeamini.
zinafanya kazi.
Kama nilikuwa sikia dem fulani alichizi kwa mtaani amefiat. Alikuwa anatumia mokoro wake do amjengee keja. So mokoro hadi anaenda site anampigia, aka-identify mahali nyumba inaanza kujengwa kutoka kwa ground, akaanza kupiga mapicha ya hiyo keja.
Wana mkorosha ito.
Imagine mama yako anakufanyia kitu kama hiyo.
Na wakoro wengi wako hivyo. Kwa hiyo umejituma, umejisacrifice kwa sababu watu wanaumia huku nje.
Sisi manze
Mtu anataka tu kwenda at least ukuwe na kakitu unajiitia kako.
mwingine ashatafuta mde mama ako na cancer, eh? Anajua mama anaenda kudedi. So ameform contact, ameambia mtoi wake ni aje, huyu mother anaenda kudedi na ako na shamba mingi na ana familia. So anatuuzia hii shamba yake na bei ya kutu mita 5 na hana haraka, unaweza kanja nusu na wewe kanje nusu.
Ya kutupa.
Okay, wazi. Sasa ameanza kutuma 2.5, ametuma, akatuma wengine 5, bas title deed wakaifake, akatuma, mambo imeisha. Mtoi kurudi sana anaenda kwa hiyo shake, anaulizwa, unaenda wapi? Hii shamba si ni yangu hapa, wenye hiyo shamba wanaishi pale, hebu enda uongee nao.
Uliuziwa shamba ingine.
Ukauziwa shamba ingine na ni mokoro wako wako, alafu mokoro wako sasa unajua anafanya nini? Yule mama alituibia kio, alikuwa anajua anakufa atuibie. So utaamini nani? Si utaamini tu ule madha alidedi ndo alitucheza. But ikafika point wakataka kumcheza tena, lakini huyo madha akatumia family friend. Huyo family friend sasa ndo akamchanua akamwambia mokoro wako by the way unajua anataka kukucheza, nimesikia ABCD alikuchezanga 5M, sasa anataka kukucheza 3M yenye unataka kutuma tena nini nini. Msi una chizi, eh?
Hizo stress za kuharakisha nini. Lakini kuna watu wengine wa hivyo, mbona ufanyie mtoi wako hivyo?
Manze mtoi wako hivyo.
Haujui ni nini ana go through.
Hata si hivyo, hiyo shamba akinunua hiyo shamba ajenge, mtoi anaishi majuu. Si ni wewe ndo utakuwa ukikaa hapo?
Wewe ndio utakuwa ukikaa hapo.
Ni wewe ndo utabenefit na hiyo kitu.
Labda hata
Mtoi wako akimake it, umemake it.
unatia bidii ujaribu kutoa watu wako kwa ngori, kumbe hawataki.
Kumbe hawataki, kumbe wao ndo wanakunini. Ni au goal yao ni huyu msichana anajifanya ako na pesa, acha atajua. Na wewe ndio mama yake.
Hebu niambie, nikuulize hizi stori za juu mtaani, hizi stori za kila mtu anauza shamba ziko mingi sana mpaka unashindwa hiyo Kenya in next 100 years kutakuwa na space kweli juu kila mtu anauza shamba.
Sana.
Mashamba zinauzwa kuuzwa, sijui nini nini.
Mashamba.
Like are they genuine? Alafu kitu ingine, hizi biashara za real estate. Na je, mtu akiweza kupata tu, yani watu wako genuine, unauza nyumba, Juu watu wengi sana, watu wengi sisi tuko wengi sana, si mi peke yangu. Dream yetu ni ya kurudi mtaani utulie, lakini blunder ni eti we are not sure where or who is the right person to invest with.
Of course, of course. Nani unatuma? Imagine sasa inabidi ati sasa ukifanya kila investment lazima ubook ticket uende hadi mtaani, uhakikishe kenye umefanya ni kitu right. Na hiyo ni do ingine juu, do ya tiko, do ya nini, do yenye inaweza tumika hata kufence hiyo shamba yenye umenunua. Alafu acha si hiyo, ukitaka kujenga tena unaamini nani?
Sasa unaona hiyo ukifence peke yake lazima tena ukage ukiangalia angalia, lazima uandike mtu job hapo akuangaliliage.
Ama uweke kisaini imeandikwa not for sale.
Hata ukieka hiyo itoshi. Yaani mi nakwambia anything unafanya mtaani ukiwa diaspora, weka ukijua
Mtaani ni riski, hata acha hiyo. Unaweza nunua shake tena gava inaanza kukuja, hii ni public land. Hapa
ulitandikwa.
tumeamua kuweka public housing.
Mimi wenyewe pangu unajua nilidecide aje, ninaishi pahali niko, kesi baadaye, hapa ndio ninaishi. Kwa sababu there is no need for me nianze kufikiria kujenga mtaani na 99.9 ama 0.7% ile time unaenda mtaani maybe ni mwezi moja.
Ya hiyo ndio inakuanga noma. Au mbona una invest mtaani?
Mostly uko majuu. Sasa uanze tena kunipea ma stress za kujenga mtaani, wacha niishi pahali niko.
Kuna beshte yangu alirudi juzi, actually alirudi hii wiki ya kwanza hii ya Feb. Lakini yeye alikuwa ameshajipanga, ameshika keja, apartment, alafu amebuy, alafu amebuy, lakini yeye sasa familia yake alituma familia yake kwanza.
Amebuy ama amejenga?
Alituma wife na amekaa huku almost 15 years.
Amekuwa hapa for how long? Amepiga mfuko. Tumekaa na yeye almost the same time, oya huyo.
Ameingiza.
Tumekaa na yeye same time.
Lakini yeye sasa unajua hao ni wenye walikujanga na ni msomo, alafu wasomo walikuwa wanapatiwa makaratasi immediately.
Karatasi immediately. Okay, hiyo inawezekana.
So si stress venye iko. Alafu yeye alikuwa anadunga do job tatu. Ako kwa hii, ako kwa hii, ako kwa hii. So akakakaa akatuma watoi mtaani na wife.
Mtaani.
Watoi wakakaa almost, alituma watoi karibu 2020 I guess. So watoi wanakuja huku summertime.
Lakini
Siku fulani akaambia watoi, sasa hamtarudi Kenya tena. Nimeamua mtakaa hapa. Watoi walianza kulia.
wanataka kukaa mtaani.
Wanataka kurudi mtaani wakuwa kuja tu kutembea huko.
Watoi hapo huboeka sana, lakini ukiangalia future ya watoi, afadhali mtoi akae tu hapa. Ama una prefer mtoi mtaani kuliko hapa?
Mimi na prefer mtoi akiwa mless. Okay, akae hapa ashike lugha, ajue lugha. Alafu akifika age ya kuingia chuo, aingie chuo mtaani. Alafu ikifika age ya uni akuje hapa uni. Kwa sababu education ya huku ndio, education ya huku ni ufala.
Unaona ni kama ata adapt. Education yetu iko fiti kuliko yetu.
Education ya huku ni ufala. Si nikwambia niliingia
Education yetu unajua education ya mtaani mi naona ni kama ndio ya ufala.
na education ya huku ndio ufala, ya huku ndio ufala. Wewe una imagine unasomea, mnapatiwa exam pa capital yenye mumesomea. Alafu kwa hiyo tena unapatiwa maswali zinaitwa instuderingsfrågor. Yaani maswali za kusomea zenye zinaweza kuja kwa mtihani. 50% ya hizo maswali zinakuja kwa exam.
It doesn't matter. Sikiza mzee, lakini hapa na mtaani ni wapi kuna opportunity ya kupata hiyo job yenye umesomea?
Alafu sasa si ndo ninakwambia, unapeleka mtoi anasoma basic education. Juu huko akiwa huko hahitaji kufikiria maneno ya shule. Alafu hapa tena kuna history ya masimu shule. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuna story ya ma PlayStation, kuna story ya nini. Yaani hawafanyi activities zenye kama mtaani, kutoka nje, kucheza, kufanya nini. Hiyo pia ni part of development ya mtoi kukuwa social. So akisomea hadi amade form 4 ama seko, akuja asomee university hapa. Sasa kutoka hapo sasa ndo ataweza kufanya.
Mi mtoi wangu asomee tu hapa kila kitu kwa sababu unaona hapa mtoi akiingia tu high school. Akiingia high school anasomea ile course anataka. Kuna hizo opportunity mingi sana. Anaweza akiwa seko, anaweza piga electrical, anaweza piga anda na sana, kuna hizo makosi zote anapiga tu akiwa high school.
Sasa hiyo ndo advantage.
Mtaani sisi tuna focus tu mpaka umalize seko ndo uingie college ndo uanze kupiga hiyo nini.
Ndio ingie kole ama uni.
Sasa unaona hapa unaweza piga ukiwa seko. At the same time sema unaweza, wengi wamepiga hizo ma andanas wakiwa seko, anapiga job na bado anasoma.
Of course pia kuna ma mechanic. Alafu ukiwa mechanic seko, ukisomea mechanic seko unapatiwa driving license ya ndai, driving license ya malori.
Na style Unasikia? Hapa kuna more opportunities, alafu unapata hiyo mboka, chances za kupata hiyo mboka, kwa sababu pia niliona kazi mingi ukituma ma CV wanakuuliza uko na nini ya gymnasium hapa, yani umesomea seko hapa, inakupatia more advantage.
But still point yangu ni chuo tulikuwa tunaambiwa as long as umepata E uko sawa. So unapata wase huko nyuma na kwa malapi ni kucheza tu. Hao wanajua as long as nimepata E niko sawa.
Bora mtu amepita.
Hawako hivyo, hawako hivyo ambitious.
Mzee, lakini what matters a lot. Unajua mtaani, masomo ya mtaani ni ngumu.
Pia
Nasikiaga watu wakisema masomo ya mtaani ni dimanga.
ndio mimi nilikuwa nakwambia nakuja huku napatiwa mtaani mtihani na shangaa hii ni nini sasa?
Unapita nayo kupita.
Hata hii ni nini? Sasa mimi najua tunasomea, tuseme this time tumesomea hii chapter kwa kitabu. Mtihani yenye inakuja iko based kwa hiyo chapter. So mbona nijikule mtaani? Unajua uko form 3 unaweza tumiwa swali ya form 1. So ni lazima ukuwe na ile kitabu inaitwa encyclopedia. Lazima ukuwe na kitabu yenye iko na matopic za form 1 hadi form 4 ndio uweze kunini.
Tukimalizia, unaona ni kama Afrika siku moja itakuja tu kuamuka, Kenya tu imeamuka, imeadapt to the western system, lakini pia itatupeleka mbio kwa sababu system ya hapa kuna vile saa zote mabili inapelekaga mtu mbio, na ndio maana wengi wetu tunataka tu kukimbia tuhepe hizo mabili. Uende ukae pahali umetulia tu na tung'ombe twako.
Unajua mimi nitamaliziaje? Children suffering, people struggling.
Blame the system.